Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo leo tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo upelelezi wa kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamisi Saidi anayedaiwa kumuua mkewe Naomi Marijani kwa kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa umekamilika na jarada la shauri hilo lipo kwenye hatua za mwisho za uchapaji. Hayo yamebainika na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Salum Ali wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Simon amedai kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kwamba jarada la shauri hilo lipo kwenye hatua za uchapaji kwa ajili ya maandalizi ili ipelekwe Mahakama Kuu ya Tanzania. Hivyo anaomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo hadi siku nyingine. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Ali ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 4 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo ya mauaji namba 4 ya mwaka 2019, mshtakiwa Hamisi ambaye ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam, anadaiwa Mei 15, 2019 akiwa huko maeneo ya Geza Ulole eneo la Kigamboni alimuua Naomi Marijani. Inakumbukwa kuwa Hamisi anadaiwa kumuua mke wake Naomi kisha kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa, ambapo alichukua majivu ya marehemu na kwenda kuyafukia shambani kwake. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba. Nyuma ya kamera akiwa Johnson.